Nguzanile ngoma ya Kiyaya nusaeza.
Hiyo maana yake nini?
Unataka nikuchezee ngoma ya Kiyaya ya Saida Karoli, itapigwa ipi nicheze, au utapiga wewe ucheze, au itapiga redio gani nicheze? Mimi kama mshangazi wa Okello nimefly. Even if you can come into my heart, I don't know the expression, how could it be?
Bwana Okello anaokota leo.
Yeah, anaokota sana. And unajua hivi vitu vinakuwa kwa sababu gani? It's because tunamwandalia vitu ambavyo ni vizuri. First of all, kwenye mambo ya nyumbani pale we are cooking for him bananas na senene, vinaongeza some advantages ya kumfanya a fight. That's why you see every match ana score 2 goals.
Lakini kuna watu wanamfananisha Okello na
Sasa huyo mtu mchechemeaji na Okello, how can you compare them?
Mwamba.
Ingawa yeye alikubali Okello kipindi cha media day that day alikubali kwamba Chama is the big, lakini mimi nikiwa mshangazi wa Okello, I can't agree such a nonsense. How can you compare my young boy with the people who
Starboy. Okele Alani.
are not known even in the lengths of CAF?
Mama Kiingereza mimi sikijui hicho mama, utanichanganya kote.
Yeah. So Allan Okello will continue to be the best and niwaambie sasa hivi gari la Allan Okello limewaka.
Aga. Aga.
Gari la Okello limewaka.
Limewaka kwa
Lamine Yamal bwana.
Alimeweka muda mwingi ujue.
tangu
Eh bana, samahani kidogo, Kiingereza chako nimekisikia, mimi sijasoma. Ila nilisikia akasema kwamba Allan Okello goma limewaka. Ila limewaka muda mrefu.
Hilo ndio neno ambalo umelisikia.
Umeelewa?
Muda mrefu. Alisemaje kwa Kiingereza?
kwa Kiingereza nilisemaje?
Umesema kwamba Allan Okello si hivi na hivi, si goma lijawaka, sasa hivi tuko fresh. Allan Okello goma limewaka tangia muda fresh. Tangia mechi tunacheza Kagera nyumbani kwenu. Ati Kagera. Tunacheza mechi ya nani Singida. Na Kistaza katupia goli 2. Tukaenda Dar es Salaam katupia goli 2. Okello amewaka. Mimi nikwambie kitu kimoja, na nikufananishe ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi Dar es Salaam Young Africans, wewe shabiki mkubwa sana Tanzania, nakufahamu sehemu aina yote. Allan Okello Starboy ni mchezaji ambaye hauwezi kufananishwa na mtu aina yote.
Bwana unakubaliana na hilo Lina?
Yoyote. No, but no one can compare Allan.
Ambaye anaweza kumaanisha na Chama.
Kiingereza wewe unachanganya kwa
Watu wanamfananisha
No.
Kiingereza, mimi sijui Kiingereza, unachanganya. Tutagombana.
bwana mshangazi wa Okello, watu wanamfananisha na Chama Okello.
Nimekwambiaje? Subiri tu tu.
You cannot compare Allan Okello with such nonsense.
Sio nani? Chama nani?
I've already told you, Ken. Why you just want to undermine my
Samahani kidogo, chama ni tuliona
Hivi kutokana na kile ambacho anakifanya.
Yeah, anafanya vitu vikubwa sana.
kulazimisha.
Yaani amekuja within a short period of time. Hajaja kwa msimu.
Amekuja dirisha dogo.
Wewe bwana unatafsiri mwanangu.
Nakusema amekuja dirisha dogo la usajili. Sawa, sababu Allan Okello watu wa Dar es Salaam Young Africans wakambeza wakasema kwamba sio mchezaji. Ila watu ambao tunajitambua tunajua soka ni watu wa mpira tunajua soka ni nini, tukasema huyu ni mchezaji.
Watu wa mpira.
Sababu unatokea kile kitu kifate kidogo kidogo. Hata mtoto anapozaliwa cha kwanza anasema ng'aa, mimi Yanga Dar es Salaam Young Africans. Cha pili anainua mguu anasema mimi natoka duniani. Cha tatu ametoka. Kwa pale anapotoka kuna haya mawili. Kwamba mimi nitakuwa Yanga, nitakuwa nani? Lakini Allan Okello alikuja kama kwa yeye ni Yanga.
Bwana Pacome leo mmemkosa Lina?
Yes.
Hebu subiri basi nimalizie jamani.
Watu mlikuwa mna pressure jukwani.
Lina nakuponza.
No, we were not, we didn't have such pressure. Let me tell you, the chances which could be done by Pacome has just covered them Allan Okello.
Choga yangu Mungu wangu wewe.
And this is because unajua Allan Okello tuna mimi nikiwa kama management ya mshangazi wake na management ya familia nzima tumeamua tukae chini, tumemtafutia wataalamu wenye pia degree, PhD, masters, uwe na CV ili ukija kumfanyia mambo yako yasiwe ya leja leja. We want things which are straight, yaliyonyoka. That's why you are seeing that performance. It is not coming like easy as you drinking porridge. It's coming from the management we have settled.
Yes. Eh bana.
Yeah. That's why you are seeing Allan Okello there. That's why unaona leo we have enjoyed.
Eh bana, cha mwisho kumalizia kwamba Allan Okello Starboy hii ni mechi ameonyesha mechi mzuri. Hakuna mchezaji aina yote kupata tuzo takribani tuzo hizi 5.
5.
Kwa hiyo hii tunampa pongezi kwa yule Allan Okello Starboy. Unajua mchezaji alipokuja mara kwanza watu walimbeza wakasema nani nani. Sisi watu wetu tunajua masuala ya mpira na soka, tulimvumilia mdogo wetu, kweli ameonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo niseme kwamba Mwenyezi Mungu ameweka sentence vizuri. Kwa hiyo niseme mashabiki wote wa Dar es Salaam Africans, Unapomwona mchezaji anapokuja ndani ya Yanga, cha kwanza uvumilivu, ukiwa kama mshabiki, ukiwa kama mwanachama. Usitoe hoja aina yoyote ambaye kunaona kama huyu sio mchezaji. Hii sio sahihi. Kwangu mimi nimefuta na sihitaji kuona. Sababu ukija kuangalia Allan Okello ameonyesha uwezo mkubwa sana kufika kwenye dimba letu la Tanzania. Mchezaji ambaye namba 1 ambaye ameonyesha uwezo mkubwa. Mimi nadhani katika Tanzania hii sijawahi kuona mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ana magoli 10.
11 Allan Okello Starboy. Bwana Lina, mbio za ubingwa msimu zimekuwa kama zinapanda na kushuka.
Starboy ana magoli 11. Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga
Simba akicheza anaongoza.
Yanga, yes, Yanga ni bingwa kama ulivyoona leo, the substitution we have done.
bingwa.
Umemwona kama Edmund John leo ameperform, he had a good performance kwenye pitch. Ni mchezaji, ni substitution ambayo unasema kocha imemlipa. Super sub anamtoa Damalo anamweka Edmund John, amekuja kuongeza kitu pale uwanjani.
Bwana sio mtu. Njoo, njoo, njoo.
Yani kwa hiyo Young Africans is hard, unamtoa ndani mtu unamweka mwingine ambaye is capable. And speaking kwa wachezaji, when you speak about wachezaji they are performing well, you should not offend to speak about the who are not performing good.
Bwana cha kumaliza.
Mfano kama leo kiwango cha Damaro it was not good, na nilishangaa why Sure Boy akuanza instead of Sure Boy to start akaanza Damaro, lakini mimi sio kosa, I'm just making some reasonable things, yeah, that's why umeona na mwingine, hey baba huyu ndo namaliza hivyo yao yao
Yo kwa Tola.
Bwana
anakupa full package.
Jeshi.
Full package ambayo huwezi kupata kwa mtu yoyote.
samahani kidogo. Poa. Yes. Bwana tunaenda kumaliza kwa msimu.